Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akiwachambua mabeki wa klabu ya soka ya RS Berkane na kufunga bao la kideo, bao ambalo kwa upande mwingine limeweza kuwa gumzo Afrika kwa sababu kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuliposti bao hilo na kusema ni miongoni mwa mabao bora katika wiki hii. Kwa upande mwingine katika mchezo huo kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza. Ukiangalia kwa upande mwingine katika kipindi cha pili dakika 63, ifahamike klabu ya soka ya RS Berkane kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wanadai klabu ya soka ya RS Berkane ilistahili kupewa penati mara baada ya mchezaji wa klabu ya soka ya RS Berkane kuangushwa ndani ya boksi na golikipa Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande mwingine kuna goli ambalo RS Berkane waliweza kulifunga katika kipindi cha pili kwa mkwaju wa faulo, kisha mchezaji wa RS Berkane akaenda kupiga kichwa na likawa goli, lakini kupitia kwa Lasmin number 1 akaweza kuamuru kwamba goli hilo sio goli, ni offside. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mara baada ya mchezo huo kumalizika, tuliweza kushuhudia fujo nyingi ziliweza kuanzishwa na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya RS Berkane. Sasa ifahamike, klabu ya soka ya RS Berkane ya Morocco imewasilisha malalamiko CAF kuhusu mwamuzi wa DRC Congo Jacques Ndala Chuma aliyechezesha mchezo dhidi ya Simba na kutaka afungiwe. Berkane wanadai Ndala aliongwa, ndiyo maana aliwanyima penati kwenye mchezo huo uliopigwa katika dimba la Mkapa na kukataa goli lao. Lakini rais wa shirikisho la Morocco, shirikisho la soka Morocco, Fouzi Lekjaa akishtumu kamati ya waamuzi ambayo inadaiwa kwa mujibu wake kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo anaishi Tanzania. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huo kumalizika, tuliweza kushuhudia marefari waliweza kutolewa nje pamoja na mabouncer. Sasa siku ya leo Manara ameweza kupigilia pini kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba kubebwa mchezo dhidi ya RS Berkane. Manara anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikionyesha waamuzi ambao walichezesha mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane wakitolewa nje na ulinzi mkali. Kisha Manara kwa chini akaandika hivi: hongereni watani kwa ushindi wa jana. Hongereni pia waamuzi kwa kusindikizwa na walinzi na kufika hotelini salama. Changanya mabaunsa wote wenye vifua nyumba hawafiki idadi ya walinzi hawa, na sijajua ulinzi huu shida ni nini, akimaanisha kwamba anashangaa kwa nini waamuzi wanatolewa nje ya uwanja, kwa sababu wanatolewa waamuzi wakiwa wanalindwa na mabaunsa wengi. Sasa Manara kwa upande wake ameweza kuwapongeza watani kwa kupata ushindi, kisha akaweza kuwapongeza waamuzi ambao waliweza kusindikizwa na mabaunsa mpaka hotelini. Sasa Manara anashangaa kwa nini mabaunsa hawa wote walikuwa wanawalinda waamuzi, nini ambacho kiliweza kujitokeza. Sasa tuweza kujuza hapo awali ni kwamba waamuzi hao kwa mujibu wa baadhi ya viongozi katika benchi la ufundi la RS Berkane waliweza kuwashutumu kwamba waliweza kuchezesha mchezo bila haki. Lakini kwa upande wa Ahmed Ally siku ya leo mara baada ya mchezo kumalizika, naye pia ameweza kutupa neno. Ahmed Ally anasema hivi: mmeona watu walivyo hanganyikiwa wakivuta pumzi ya moto. Mseto wanatamani wabeze ushindi wa goli moja, ila wakikumbuka wao wana miaka 5 hawajafunga goli hata moja kwenye michuano ya CAF, basi wanabaki wanasonya tu. Hapa Ahmed Ally akisema mseto wenye mashabiki mseto, yani Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga kwa sasa ifahamike, tuweza kuwashuhudia waliweza kwenda kuwapokea RS Berkane wakiwa airport. Kwa hiyo kwa upande mwingine Ahmed Ally anaita ni mashabiki mseto kwa sababu waliwapokea klabu ya soka ya RS Berkane, bado ni mashabiki wa Yanga, bado tena wao walishai kushabikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo Ahmed Ally analeta mseto ni kutokana na kutokuwa na timu moja, yani wanachanganya changanya mafaili. Bwana, iko ndicho kilichojiri ni kwamba RS Berkane wamewasilisha malalamiko yao CAF, huku Manara akitoa neno kama hapo tulivyoweza kuambia hapo awali. Nenda neno la comment kwa Alichokisema Manara, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.